What to do now? No food, no even clothes. Hey, who I am? How am I going to do for my future family? My parent relative contributed to support my studies. Hey, money ended to support my studies. Who I am if I have no money? My classmates have their lives, they're living happily. Why not me to live like that? Why not me? But I'm innocent in such that no grace over me. I've been searching alternative on how I can help my family, who took responsibility in my studies. Oh, Jehovah, help me. Where are you? Now my problems that I'm passing through, nothing positive to me, no more. I'm nobody. I'm nothing but poor. Chai. Hey.
Sister. Sister. Mambo.
Poa.
Sister, mimi ndo nilikuwa nakuita pale. Kikweli mimi nimekuelewa, yani nimetokea kukuelewa sana, afu wewe ni mzuri, umbo lako zuri, nimevutia kuwa na wewe, afu katika wote ambao nijaribu kupita pita pita, yani pita pita zangu zote nimeona wewe unafaa kuwa na mimi.
Mm.
Naomba ni
Umejiangalia juu mpaka chini?
Eh?
Umejiangalia juu mpaka chini? Hebu jiangalie juu mpaka chini.
Niko fresh. Sister, hii mwanzo tu.
Ita hii mwanzo tu.
Soma hapa naweza nikapata kazi, afu mwisho wa siku tukaishi maisha mazuri.
Eti.
Umbo lako jinsi ulivyo, tukawa na maisha mazuri pia.
Eh? Sikia ngwambie. Alafu niangalie mimi. Unafanana na mimi wewe? Hmm? Babu sikiza nikwambie, hiyo sio type yako. Tafuta type zako. Hivi nywele kama hizi, jinsi ulivyo hivi, uoni haya? Eh? Uoni aibu wewe? Eh? Mpaka unipate mtoto kama mimi. Wewe unaweza kunihudumia mimi wewe? Unaweza kunihudumia? Hmm? Unaweza kunihudumia?
Sister, mimi nimesoma dada.
Tena ukome, umesoma, peleka vyeti vyako, usomi wako huko, sio kwangu.
Masuala ya kuongea tu haya sister.
Wewe koma wewe, masuala ya kuongea nini? Kaongee kwenu.
Kwa hiyo sister. Kwa hiyo nitakutafuta.
Sasa umeme ndo umekata hiyo sasa. Sasa nitakusaidiaje yani?
Bro, umeme mwenyewe unarudi saa ngapi?
Umeme wenyewe hujulikani, wenyewe mgao, si unajua?
I see.
Au nikupige na wembe tu.
Aha, bro, kwanza nishachelewa. Yaani hapo wenyewe da.
Fresh bana, basi ngoja niwahi kwanza, yaani nachelewa kwenye interview. Issue muda. Yeah, fresh bana.
Sio pole bana.
Ah, huyo hata nice kwa. Fundi.
Niambie ndugu yangu.
Mambo vipi?
Safi kwema?
Ah, fresh bana. Nini tatizo tena?
Mambo yanaendaje? Huu mkono mwanangu, si unajua shughuli shughuli za hapa na pale, maisha magumu.
Ah, okay. Bana sikiliza. Na yaani niko faster sana, yani nataka unifanyie faster interview.
Kweli? Haina shida. Chukua kiti hicho hapo. Chukua kitu kae ndugu yangu.
Yaani nifanyie faster.
Haina shida. Vipi tena mbona kichwani hivyo?
Ah, rafiki yangu nimepita kunyoa saloni afu umeme umekatika.
Leo siku ya mgao, akukwambia kinyozi?
Da, rafiki yangu sasa hii imekula kwangu aisee.
Ngoja nikushonee fasta lakini hapa.
Da, basi nifanyie faster.
Haina shida ndugu yangu. Umeme siku hizi shida kweli hapa. Yaani muda mwingine wanakata wanakuambia, muda mwingine watoe taarifa.
Bana jitahidi rafiki yangu kushona faster faster.
Namaliza kisha unajua tuna tatizo la mkono hili.
Sio usijali. Sasa sio lazima umalizie sijui shone mpaka ikae vizuri. Wewe shona tu, hakikisha tu sole isiachane tu kwa sababu ya muda yeye.
Haina shida, haina shida. Sasa hivi. Wewe unataka sana?
Ah, sana rafiki yangu. Yaani hapa penyewe yani kabisa yani da, afu kazi yenyewe ndio hivi, maisha yenyewe magumu haya, afu nipatikane na deni wai iwezekana.
Interview za kazi ni hizo? Ila kiatu na interview mzee utanoga.
Ah, kwa hiki hapa nitaua.
Haina shida ndugu yangu.
Hiki nitaua. Hapo achana hapo, unaweza ukaruka tu ukaja tu hapa. Cha msingi tu sole ishike rafiki yangu.
Au sio? Basi tutaruka mpaka hapo.
Eh, hapo fresh, wewe ruka tu.
Haina shida. Yaani jua sasa hivi nasema
Ah, fresh.
Bwana ndugu yangu jamaa anakuambia namdai
Ado mshikaji. Ndugu yangu vipi?
Safi wala kwema.
Fresh, fresh, mambo vipi?
Safi.
Bwana nasikia jamaa wangu anakudai yule.
Aisee huyu jamaa anaenda kweli, ila tatizo niliumia mkono.
Eh.
Si unajua mkono nilivunjika huu.
Bwana kaka, sikiza nikwambie, huyu jamaa ana porojo Mungu apendi. Sasa cha kufanya mimi nafanya maamuzi ambayo mimi najua.
Ah, sikia.
Nivumilie siku mbili, hiki cha mteja hiki hapa.
Hapana.
Nifanyaje ndugu yangu?
Mteja mvuta bangi, hebu lete bwana wewe.
Bwana tunachukua na simu hii ndugu yangu.
Oya kweni wa staro basi. Angalia ni mkono hata jamani.
Hapana, ustaarabu mkono ujue wewe mwenyewe.
Nitafanyaje mimi sasa?
Mstaarabu wewe uliokuwa na hela mtu muda mrefu.
Ndio bwana. Na hiki hapa cha chini ndugu yangu.
Alafu mbona egesha tu hili?
Hiki hapa.
Wewe ili umeegesha.
Hamna.
Wewe umevunjika wapi bwana wewe
Nimevunjika ndugu yangu, unaona?
Ah, bwana.
tapeli wewe?
Sasa hapo tunachukua na vingine vingi hapa. Tumfilisi
Ama petroli itanisaidia kuwashia moto.
au na hii hapa hii.
Naweza nikaenda kuuza mbele ya safari.
Oya basi ndugu yangu.
Wewe utajua wewe mwenyewe.
Najua mwenyewe kama ilivyo. Najifanya mpumbavu kwa wapumbavu.
Ila sasa ndugu yangu tunafanyaje? Au nikakuchukua viatu nyumbani mara moja uje uvae kwa ajili ya kwenda huko unakotaka kwenda.
Yaani tatizo ni muda. Yaani issue iko kwenye time, sababu kwenye interview hapa inahitajika mapema sana.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Chochote kama kipo basi fresh, mimi hata kama
Basi ngoja nikuangalizie mara moja kiatu hapa. Basi ndugu yangu vaa hivi hapa. Kuenea hivi ndugu yangu.
bana basi fresh bana.
Basi na noma kaka.
Hapo hapo.
Pole ndugu yangu. Maisha hawa jamaa lo mbaya. Sasa tashana nini tena hapa? Ngoja rudi tu nyumbani kakae. Hakuna haja, ngoja nifunge kilinge changu basi.
Jamani, habari.
Salama.
Ya, bila shaka hili ni eneo husika kwa ajili ya walio stahili kwa ajili ya interview.
Eh?
IT manager iliyotangazwa hapa.
Bro, acha kuzingua bwana.
Ndio maana umekuja kwenye interview.
Kwenye interview hii bila shaka ni hapa.
Interview ipi bro?
Iliyotangazwa ile IT manager.
IT wewe? Ah, bro, hebu acha kuzingua.
Ina maana kuna sehemu ulikuwa unaenda au ni hapa hapa?
Bila shaka ni eneo hili.
Kwa hiyo mwanangu amekuja kwenye interview. Hivi ulivyo.
Niko kwenye interview ndio.
Umetokea wapi?
Ah, mimi natokea eneo hili lakini kwa nyuma kidogo, darajani kwa nyuma kwenye mkwaju kwa mzee Msogoro.
Ina maana wewe ni mwenyeji wa hapa.
Mimi ni wa bonde hili ila kwa mbali kidogo. Tunavuka ile eneo. Bro, tutakuwa wote nadhani.
Hivi ulivyo. Sasa mbona umekuja na ndala?
Kuna swala kidogo lilitokea pale nyuma, ina maana kuna fundi nilikuwa nimeenda.
Yaani hujanyoa, alafu unaonekana kama hujaoga muda mrefu, angalia ngozi imechanika. Poa, lakini anyway, najua tutapambana ndani. Lakini
Huyu ndio kapilipwa huyu.
I say interview leo itakuwa simple kinoma.
Ah. Tunapenda kama hao. Karibu sana mwanangu. Karibu sana.
Asante sana mkuu.
Maajabu haya. Karibu.
Haya, asante.
Sawa.
Poa bwana.
Ina maana walikupeleka kwa mganga?
Hapana. Ni swala tu limetokea la majanga na matatizo hapa na pale.
Na bosi kama tukudharau lakini
Habari zenu?
Nzuri sana.
Na imani wote ni waombaji hapa na mna sifa kamili zote za mwombaji. Okay, sawa. Na imani mpo tayari kwa ajili ya interview.
Ndio tupo tayari.
Basi sawa, ataanza mmoja baada ya mwingine, akitoka ataingia mwingine. Sawa.
Sawa sawa.
Haya.
Mbona kinyonge? Eh?
Hamna.
Ah, mimi nafikiri atafanya vizuri. Sorry, nimeteleza kidogo.
Kinyonge sana. Eh. Wamekutukana?
Hapana.
Wamekufokea nani mtu kinyonge kinyonge sana?
Ni kweli lakini hamna shida.
Eh?
Hamna kilichotokea.
Kweli? Haya poa.
Unazania atapita mwenyewe. Ah, sorry, nimeteleza bro.
Poleni kwa interview. Na hongereni pia. Wote mna sifa kamili, lakini tulikuwa tunahitaji mtu mmoja kwa nafasi zetu za hapa, na alofanikiwa ni mmoja tu, japo wote mmefanya vizuri, lakini alofanikiwa mmoja, Bwana Daniel Momba.
What?
Yes, Bwana Daniel Momba ndo alofanikiwa kupita.
Sababu si mrefu.
Yes, Bwana Daniel Momba ndo amefanikiwa kupita katika sifa zetu ambazo tumehitaji, yeye zote ametimiza. Lakini
Next time, don't call me to the stupid interview like this.
Nasikia? Mimi nimeambia jamaa kalala kwa mganga huyu.
Mwanangu dawa zipo.
Sasa
Dawa zipo.
Bwana Daniel Boma, hongera sana na karibu.
Naam.
Kesho mapema sana utatakiwa ufike hapa kazini kwa ajili ya kupata maelekezo yako, usafiri, nyumba utakabidhiwa ili uanze kazi, utaambiwa uanze kazi lini. Sawa.
Na usafiri na nyumba.
Asante sana dada yangu, Mungu awabariki sana. Nimefurahi kusikia hivyo. Sawa, asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Makubwa. Vipi ndugu yangu? Umesha sehemu za kwenda? Tunaharibiana siku jamani. Yaani gundu ishaingia gundu leo jamani. Muangalie kwanza. Leo sijui hizo nguo kwa kuwazima nani babu wewe. Koti hilo nakwambia kama mbunge hiyo umependeza. Haya babu umeazima wapi?
Hamis.
Umeazima wapi?
Salamu kwanza.
Salamu? Wewe, yani wewe kwa jinsi ulivyo unaweza kunigia mimi salamu? Eh? Umeona umenipata eh? Tena samahani, umenisikia? Ukome, tena unikome. Hem, toka unatia kiwingu kwenye gari ya watu hapo.
Sawa.
Muangalie kwanza. Sawa nini?
Naomba nipishe.
Nenda wewe, sio type yako hii baba. Kuharibiana siku sitaki, sio type yako hii. Muangalie kwanza. He? Jamani. He? We kaka. We kaka. Wewe. Jamani. Kakangu. Vipi?
Niko fresh, niambie.
Unaona niko nakutania, utanii ndugu yangu?
Hapana. Mimi niseme tu nashukuru kwa kuwa nimekuona tena kwa mara nyingine, ila upendo wangu uko pale pale, ila sio upendo ambao unaofikiria wewe.
Ndio. Nashukuru.
Pesa.
Amna ndugu yangu. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Mwe nakupenda mwenyewe bwana, acha bwana.
Kiukweli asante sana. Asante sana.
Nakupenda sana.
Fikra zako ulitamani pesa, mali. Mimi sikuhitaji mwanamke ambaye anahitaji hivyo vitu. Naweza nikakwambia kwa sasa mimi
Una familia?
yangu.
Eti umeshaona familia yako, mwangalie chefu na ngona nakutania sababu gari yenyewe umeazima, liangalia hilo. Umeazima, wewe umeazima. Akupake nani?